Maana kuna roho za kufa kufa zimewazunguka. Leo kila roho ya kufa kufa lazima ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa ujasiri, kwa jina la Yesu. Roho ya kufa kufa, roho za mauti, kwa jina la Yesu. Mnasema Kiamerika zaidi, sema Kiinjili. Sema tena kwa jina la Yesu. Roho ya kufa kufa lazima iniachilie kwa jina la Yesu. Unajua kuna nguvu katika kusema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna nguvu katika kusema. Haleluya. Sasa naomba tu hata usikwazike wewe nikikwambia sema sema. Maana leo mimi ndio kamanda wako. Sema haleluya. Maana leo ndio naongoza jahazi. Mwalimu, mwanafunzi mzuri anamsikia mwalimu. Unanipenda, punga mkono, sema haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema alipoondoa kifuniko akaona, na alipoona akatoka. Yako mambo yametufunika hata hatuwezi kutoka. Yako mambo yamefunika maisha yetu hata hatuwezi kutoka mahali tulipo, kwa maana hatuna vision, hatuoni, na kuna kitu kama kimefunga. Lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi. Bwana amenituma leo, chochote kilichokufunika kwa jina la Yesu kinakwenda kuondolewa. Ningekuwa mimi ningesema amen yenye kishindo. Yaani kuna watu wamefunikwa, maisha yao yamefunikwa, ndoa zao zimefunikwa, kazi zao zimefunikwa, biashara zao zimefunikwa, kila anachokifanya hakifiki mwisho. Lakini leo nimekuja kutangaza hicho kufuniko kilichokufunika lazima kiondoke katika jina la Yesu. Nuhu alikuwa amezungukwa na hali ya kufa kufa, lakini wakati mambo yote yamekwisha, kulikuwa na kitu Mungu, wakati huo alikuwa ni Mungu amefunika. Lakini wengine hatukufunikwa na Mungu, tumefunikwa na mashetani, tumefunikwa na nguvu za giza, tumefunikwa na mabaya. Yaani wewe kwenye maisha yako unaona mabaya tu. Yaani kwenye maisha yako unaona hakuna chema. Mimi nimekuja nitangaze yale unayoyaona hautayaona tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama unaamini sema amen yenye nguvu. Yale yanayokuzunguka ambayo yanaleta hali ya kufa kufa, leo tunakwenda kuyaondoa katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amen yenye nguvu.
Amen.
Wako watu maisha yao hayawezi kufanikiwa, badala yake wanaona mabaya tu. Umesoma lakini unaona mabaya tu. Umeoa kwenye ndoa unaona mabaya tu. Unafanya kazi nzuri, mshahara mzuri, lakini unaona mabaya tu. Kwa nini? Kuna kitu kimefunika. Niko nazungumza na mtu hapa leo, lazima hicho kilichofunika kiondoke katika jina la Yesu Kristo. Wanaoamini wasema, e Bwana ondoa.
E Bwana ondoa.
Sema kwa nguvu, e Bwana ondoa.
E Bwana.
Sema kwa jina la Yesu, kifuniko chochote cha ushirikina, cha mabaya, cha uovu, leo kiondoke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kifuniko chochote
Nisaidie kusema amen. Hivi unakumbuka stori ya kipofu anaitwa Bartimayo? Haleluya. Alikuwa amevaa vazi lililomfunika kumwonyesha yeye ni kipofu. Maandiko yanasema, hebu tusome katika kitabu Marko sura ya 10. Tuzungumze kidogo hapa. Niko nazungumza, kuna kitu kimekufunika na leo lazima kiondoke by force, by power, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen yenye nguvu. Maandiko yanasema kulikuwa na vazi juu ya mtu huyo. Hebu angalia kitabu, mtu mmoja, nataka mtu mmoja asome na mimi, mwenye kusoma vizuri. Marko sura ya 10 mstari wa 50. Anayeweza kusoma vizuri nani? Hebu paza sauti yako hapo. Yes.
Akatupa vazi lake,
Akatupa vazi lake, akaruka,
akaruka,
Akamwendea Yesu. Endelea mpaka 52.
Yesu akamjibu.
Yesu akamjibu.
Akamwambia.
Akamwambiaje?
Wataka nikufanyie
Wataka nikufanyie nini?